Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Tunyoshe mikono tusalimiane tena katika jina la Yesu.
Raise our hands.
Amen.
Amen.
Tunashukuru Mungu
We thank God
kwa kibali hiki ambacho tumepewa siku ya leo
for this favor that He has given us today,
ya kuweza kusimama mbele ya mgeni wa Yesu Kristo.
that to be the guest of the Christ Jesus.
Lakini kabla ya yote,
But before that,
kwa niaba ya wageni ambao tumeingia hapa siku ya leo,
on behalf of all the visitors and the guests who are here this morning,
tunawashukuruni sana kwa ukaribisho wenu.
we want to thank you for your kindness.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Amen.
Amen.
Tunashukuru Mungu pia
We want to thank God again
kwa kupata kibali hiki ambacho Mungu ameweza kuturuhusu
for this favor that God has given us
kupitia mzazi wetu ili tuweze kusimama hapa.
through our bishop so that we can be able to stand in your presence.
Mungu amubariki.
May the Lord bless him.
Bila kukawia,
So without taking too much time,
maana tutajitahidi kutumia muda vizuri,
because we want to save time,
tuchukue Biblia zetu
we want us to take our Bible.
tusome neno la Mungu ambalo liko kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza,
We go to 1 Corinthians,
barua mtumishi wa Mungu Paulo aliyoandikia kanisa la kule Korinto,
the letter for Paul wrote to the people of Corinth,
sura ya 9 mstari wa 24,
chapter 9, verse 24.
ndipo tutaenda kusoma neno la Mungu la siku ya leo.
That is where we're going to get the word of God for today.
Wakorintho wa kwanza mstari wa 9, sura ya 9 mstari wa 24,
1 Corinthians chapter 9, verse 24.
alafu tutafikisha kwenye mstari wa 26.
We're going to go all the way to 26.
Nitaanza kusoma kwa Kirundi, baadaye nisome kwa Kiswahili. Nahitaji si wote tuelewe.
We're going to read in Swahili and Kirundi.
Nitaanza Kirundi.
We're going to start in Kirundi.
Ntimuzi yuko mu birori abasiganwa biruka bose, ariko uherwa akaba umwe? Namwe abariko mwiruka kugira ngo muronke impera. Kuko umuntu wese azorushanywa yitegura muri byose. Abo bagenza batyo kugira ngo bahabwe igitsibo gishira, ariko twebwe tugenza dutyo kugira ngo duhabwe ikitazoshira. Nuko nanje ndiruka, ariko sinkutazi yaja, nkubitana ibipfunsi, ariko sinkuhusha. Imana iduhezagire. Amena. Kwa Kiswahili.
Tusome Kiswahili.
Yes, thank you.
Wakorintho wa kwanza 9:24 mpaka 26, neno la Mungu linasema, je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Apokeaye tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. 25. Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. 26. Hata mimi napiga mbio hivyo hivyo, si kama asitaye; napigana ngumi vivyo hivyo, ni kama apigaye hewa. Amen.
Amen.
Do you not know that in a race all the runners but only one get the prize?
Mbarikiwe sana.
Run in such a way that as to get the prize. Everyone who competes in the games goes into strict training.
They do it to get a crown that will not last. But we do it to get a crown that will last forever. Therefore, I do not run like someone running aimlessly. I do not fight like a boxer beating the air.
Amen. Jana tulikuwa hapa kwenye semina
Yesterday we were here for a seminar
ambayo tulianza kwenye mida ya asubuhi,
where we started it early in the morning.
na lengo ilikuwa kwamba tufanye kazi ya Mungu vizuri,
And the purpose was we do the work of God properly.
na ndio maana wengine tulichukua safari ndefu.
And this is why some of us traveled from very far.
Tulitoka kule kwenye mida ya jioni na tukafika hapa asubuhi.
We left the previous night and we arrived the next day in the morning.
Na Mungu aliweza kututumia ujumbe namna gani tunaweza kutumika huduma.
And the Lord sent us a message on how we can be better servants.
Hakuna biashara nyingine ambayo tuko tunafanya bali ni ili tutumike kazi ya Mungu iende vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
There was no other business other than doing the business of God right. Praise be to God.
Hapa mtumishi wa Mungu Paulo
He is Paul, the servant of the Lord.
aliandikia kanisa hili ya Wakorinto
He wrote to the people of Corinth
akiwaambia au akilinganisha maisha ya Mkristo na mashindano ya mbio.
and he taught. And he was comparing the life of a Christian with a race.
Kipindi hiki
This time in Corinth,
kule Korinto kulikuwa na mashindano ya mbio ile ya kukimbia,
there was the competitions of running race.
na ilikuwa inafanyika kila baada ya miaka miwili,
And it was being done every 2 years.
na ilikuwa inavutia watu wengi sana.
And so many people were coming to watch.
Watu walikuwa wanatoka mbali, wengine karibu,
Some were coming from far, others were coming from near.
wanakuja kuangalia mashindano hayo
And they were coming to watch the races,
kama inavyofanyika leo.
just like it is happening today.
Lakini sasa cha kushangaza
But what is surprising,
ni kwamba tuzo waliokuwa wanapokea kipindi hicho
the crown that they were receiving those days,
ilikuwa tuzo la maua,
it was flowers.
ndio hiyo ambayo walikuwa wanapewa baada ya kushiriki tuzo hilo.
That is what they were given as the winners.
Sasa Paulo mtumishi wa Mungu
So Paul, the servant of God,
aliandikia hawa watu kama tunavyovisoma siku ya leo,
he wrote to the Corinthians, just like we are reading it today.
ambayo na sisi neno hili linatuangalia.
And this message is actually directed to us.
Alitaka kuwakumbusha namna gani hawa watu wanajitoa kwa kufanya mazoezi.
And he was reminding that the way these people, how they were preparing themselves for the races.
Wanafanya mazoezi ya nguvu.
They were doing a lot of preparation practice.
Wakati mwingine wanakaa sehemu, wanajitenga na wengine ili waweze kufanya mazoezi vizuri.
And sometimes they were even going somewhere. And they were going away from other people so that they may do practice properly.
Wakati mwingine asubuhi wanaamka,
And sometimes early in the morning they were waking up.
wanafanya mazoezi, wanakimbia.
And they were doing the practice running.
Ninakumbuka wakati binti yangu alikuwa high school,
When my daughter was in high school,
alikuwa kwenye kitengo cha track ile ya kukimbia.
she was in athletics department.
Alikuwa anaamka saa 11
She was waking up at 5 a.m. in the morning,
nampeleka huko.
and I drive her to the school.
Sasa kilichokuwa kinanisumbua ni kwa sababu muda ambao alikuwa natoka nyumbani
Whatever was bothering me that by the time she's coming from home, when
nikimfikisha kule nilikuwa siwezi kurudi tena nyumbani.
I could not, when I dropped her at school, I could not go back.
Nilikuwa nachukua gari na ipaki sehemu ili nisubiri muda wangu wa kuanza kazi.
I had to park somewhere so that I may await the time to go to work.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hawa watu wanao ingia kwenye shindano hili
So these people who are in these competitions,
wana mazoezi ya nguvu,
they do very serious practice.
kwa sababu wakati mwingine hata chakula chao kinakuwa tofauti, kinakuwa special.
Because sometimes even the food they eat is special meal.
Hata vinywaji Wanachagua, hawezi kunywa chochote kile, anachagua.
Even the drinks, They select. They cannot drink everything they like.
Bwana Yesu asifiwe. Hawa wakimbiaji hawa,
So these competitors,
hata nguo za kuvaa
even the kind of dress they have during training,
wakati wa mazoezi havai nguo zile za kawaida,
they don't wear normal clothes.
wanakuwa na nguo special za kuvaa ili waweze kufanya mazoezi vizuri.
They have special athletic dressing so that they can be able to run properly.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Kama huna bidii
If you are not serious in what you do,
huwezi kuingia kwenye zoezi hii au kwenye mashindano haya ya kukimbia.
you cannot run in these competitions.
Haiwezekani.
There is no way you can be selected for it.
Unatakiwa uwe mtu ambao una bidii,
You need somebody who gives himself out.
na ndio maana baada ya kupewa hili neno
And this is why this message,
Mungu akanikumbusha kwamba tukumbushane siku ya leo ili tuwe na bidii katika huduma ya Bwana.
the Lord reminded me that we remind each other today
Bwana Yesu asifiwe.
that we may make the sacrifice in doing the work of the Lord.
Ndiye kichwa cha neno ya siku ya leo.
That is the message that you and me,
Wewe na mimi tuwe na bidii katika huduma yake.
that we make a sacrifice in doing the service of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walipewa huduma ya uimbaji,
There are some people who are given the gift of singing.
kuna watu walipewa huduma ya ushemasi, wengine huduma ya walimu na uchungaji.
There are some people who are given the gift of being deacons, others to be evangelists, and others to be pastors.
Lakini neno hili lilinigusa baada ya kuona mtumishi wa Mungu Paulo akitoa mfano wa wakimbiaji, ili na sisi siku ya leo tuweze kujua namna gani tuko tunatumika huduma ya Bwana.
But this message that the servant of the Lord Paul, that he's giving an example about the athlete, so that we today, we may understand how we are going to do service in Christ.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hapa akasema kwenye mstari wa 24, je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote,
And this is why he said in the verse 24 that do you not know that in a race all the runners run,
lakini apokeaye tuzo ni mmoja?
but only one gets the prize?
Pigeni mbio namna hiyo ili mpate.
They run in that way so that you may get the prize.
Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen.
Anawahimiza Wakristo kanisa la Bwana
So he is telling them,
kama leo anavyotuhimiza
just like we are being taught today,
ya kwamba tupige mbio
that we do this race
kama hawa wakimbiaji.
just like this athlete.
25 akasema, na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote.
At verse 25 he says, everyone who competes in the game goes into strict training.
Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo.
They do it so that they may receive a crown that is wasted.
Basi bali sisi tupokee taji isiyoharibika.
But we get a crown that is never destroyed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Watu wanatabika, watu wanapoteza muda kwa kupata taji inayoharibika,
People are losing time in getting prizes that get destroyed.
lakini mtumishi wa Mungu akasema tufanye bidii, kwa sababu sisi taji ambayo tutapokea ni taji ambayo
But a servant of the Lord, he says we do this because the crown that we receive is a crown that will never be destroyed.
haitaharibika, ni taji ya milele.
It is an everlasting crown.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Na ndio maana mtumishi wa Mungu tunatakiwa kujua ya kwamba tuko kwenye mazoezi
And this is why the servant of God, we need to know that we are in this race.
ya mashindano
We are in this practice of
ambayo tutapata taji ya milele.
that where we receive the everlasting crown.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Ukisoma Timotheo wa pili
When you read the book of 2 Timothy,
4 mstari wa 7,
2 Timothy verse 7,
Paulo anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Paul says that I have done my fight, and I have finished my race, and I have protected my faith.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo ndiyo aliyesema tena haya maneno akimwambia mtumishi wa Mungu, nimepiga vita
This is Paul again saying the same message. And he's saying to the servant of God Have fought a good fight, and I have finished the race, and I have protected my faith.
neno nimeumaliza na imani nimeilinda. Haleluya!
Hallelujah.
Mungu atubariki sana.
May the Lord bless us.
Huyu Paulo alipata shida katika utumishi wake.
This Paul, he had a lot of tribulation,
Huyu Paulo baada ya kuitwa na Mungu alipata changamoto nyingi, alidharauliwa, alitukanwa, lakini hakuweza kuacha huduma.
but he had been given, he had a lot of challenges. He was cursed, but he did not leave the service of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Huyu Paulo, huyu mtumishi wa Mungu aliingia gerezani kwa sababu ya huduma aliyoitiwa na Bwana, lakini hakuacha.
This Paul, this servant of the Lord, he went into prison because of the service that he was given to God, but he never left.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aliendelea kutumika.
He continued serving the Lord.
Haleluya. Huyu mtumishi wa Mungu hakuogopa,
The servant of God never feared.
aliendelea kutumika.
He continued serving.
Na ndio maana akasema nimepigana vita.
And this is why he's saying, but I have got a good fight.
Ni kweli alikuwa na vita, hali ilikuwa ngumu.
It is true he was in a fight. Times were hard.
Wakati mwingine watu
Sometimes people were raising against him.
wanainuka kumfanyia ubaya kwa sababu ya huduma aliyoitiwa na Bwana.
And they were fighting him because of the service that God had called him to.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Leo unapoona watu wanainuka kwa ajili yako, ni kwa sababu ya kitu ambacho Mungu aliweka ndani mwako.
Today, you see people rising against you. It's because of that service that God has put into you.
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kujiuliza, kwa nini nina shida na watu?
You might ask yourself, why am I having a problem with people?
Kwa nini watu wananidharau?
Why are people not liking me?
Kwa nini watu wananisema vibaya?
Why are people talking bad about me?
Ni kwa sababu ya kitu ambacho Mungu aliweka ndani mwako.
It is because of that thing that the Lord has put in you.
Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndiyo mazoezi ya mashindano tuliyonayo.
This is the practice on the race that we are.
Hatupaswi kuogopa,
We need not need to be scared.
hatupaswi kuogopa vitisho, hatupaswi kuogopa majaribu.
We need not to be scared. We need not to be scared of the tribulation.
Tunapaswa kuangalia mbele tunakoenda, tunaangalia mbele.
We need to look forward. Where we are going, we look forward.
Na ndio maana mkimbiaji anapokimbia haangalie pembeni.
And this is why the competitor, when they are running, they don't look on the side.
Bwana Yesu asifiwe. Mkimbiaji angalie pembeni, maana akiangalia pembeni anaweza kujikwaa na wengine wakampita.
The competitor never because if it's looking on the side, he might trip.
Bwana Yesu asifiwe. Yeye anaangalia mbele.
He just looks forward.
Ehe, ndivyo ilivyo. Na ndio maana na sisi katika huduma tunapaswa kuangalia mbele.
This is the way it is. And that is why in this service, we need to look forward.
Usijali kelele za watu, usijali wale ambao wanakukatisha tamaa.
Don't worry about the noise people are making. Do not even worry about the people who are discouraging you.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana katika ukimbiaji nimesema ya kwamba kama huna bidii huwezi.
And this is why in a race, if you don't give that sacrifice, you cannot make it.
Na ndio maana katika mashindano tuliyonayo kuna watu ambao walishindwa.
And for the same reason, there are some people who lost.
Sasa hawa watu wakija karibu na wewe, kitu cha kukuambia ni kwamba hutaweza.
If these people come close to you, the first thing they tell you is that you will not make it.
Wanakukatisha tamaa.
They make you feel discouraged.
Angalia na fulani vilimshinda, wewe utaweza.
Look at that man. He was defeated. Can you do it?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana sisi tunapaswa kuangalia kule.
And this is why we need to look forward.
Lazima uangalie aliyekutuma.
We look at the person who sent us.
Mimi huwa wakati mwingine nashangaa, unasikia watu wanaacha huduma kwa sababu ya shida fulani.
Sometimes I'm surprised. You hear people that they leave God's service because of a trouble.
Hatuna sababu ya kuacha huduma kwa sababu ya mazingira mabaya tuliyonayo.
We have no reason to leave God's service because of the environment that we are in.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Na ndio maana waliotutangulia pamoja na shida walizokuwa nazo hawakuweza kuacha.
And this is why those who went ahead of us, despite the troubles that they had, they did not stop.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to God.
Amen.
Amen.
Ukisoma Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12, neno la Mungu linasema heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wapendanao.
When you read the book of James, chapter 1, verse 12, the word of God says that Blessed is the man who withstands the tribulation.
Haleluya, amena.
Man,
Mungu atusaidie sana.
may the Lord bless us.
Hili ni neno nzuri.
This is a very powerful message
Heri mtu astahimilie majaribu.
that blessed is the man who withstands.
Huwezi kustahimili kama huna majaribu, haiwezekani.
If you cannot withstand if you do not have any tribulation,
Unastahimili kama una majaribu.
you are only patient if you have trouble.
Mwimbaji mwingine akasema kwamba majaribu ni nini?
A singer said, what did he say?
Majaribu ni mtaji.
And he
Ndivyo alivyosema.
said that trials are the crown.
Kwa hiyo sasa sisi tunapaswa kustahimili majaribu,
And so we need to withstand the trials.
kwa sababu tukisha simama vizuri kuna faida huko mbele,
It's because if we stand firm, there is a benefit ahead of us.
kuna faida huko
There is a blessing ahead.
ambaye Mungu aliandalia wale ambao ni wavumilivu.
And this God, and He has prepared for those who are patient.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Tunapaswa kuwa wavumilivu katika huduma hii tuliyonayo.
We need to be patient in this service that we are doing.
Tunapaswa kuvumilia, tunapaswa kusimama, maana mbele huko neno la Mungu linasema ipo siku tutafutwa machozi.
We need to be patient. We need to stand firm because ahead of us, the word of God says, there is one day that will be cleaned our tears.
Haleluya! Mungu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Nilikuwa nasema nashangaa watu wanaacha huduma kwa sababu eti fulani amenisema, mwenyekiti wa kwaya amenisema, kiongozi wa kipindi cha maombi amenisema,
I was saying that I'm surprised that people are leaving the service because somebody is talking bad about me. If somebody in the member of the choir has talked about me, a woman leader is talking bad about me, the pastor is talking about me, and because of that, that person leaves the God's service.
mtumishi amenisema, halafu anaacha huduma. Mungu atuhurumie sana. Neno la Mungu linasema lazima tusimame.
The word of God says we must stand firm, that we must first of all understand that the one who is trying to discourage us, the one who called you, he
Cha kwanza ujue ya kwamba yule anayekuvunja moyo aliyemuita ndiye aliyekuita. Amena.
called you.
Ukiona hiyo inatokea, muombe.
If you see that happen, pray for that person.
Amena. Lakini kuacha huduma sio vizuri, huo ni uamuzi mbaya.
But no leaving the service. This is
Kwa hiyo sasa neno la Mungu linasema ya kwamba tusimame, tuwe wavumilivu katika huduma uliyoitiwa, huduma yoyote ile ambayo ulipewa na Mungu itumike vizuri.
the word of God says that we stand firm, that we may be patient in this service that you have been called. Whatever the service God has given you, do it right.
Usijali wale wanakuvunja moyo, usijali shida ulizo nazo.
Don't worry about those who are discouraging you. Don't worry about the troubles that you're having.
Nataka nikwambie waliotutangulia walipata shida, lakini wakaendelea.
And I'm telling you, those who went ahead of us, they had troubles, but they continued.
Walipata shida, lakini waliendelea kutumika.
They continued serving God.
Hatuwezi kuepukana na majaribu, haiwezekani.
We cannot run away from tribulation. It is not possible.
Na ndio maana Biblia inasema katika hiyo hali ya majaribu, Biblia inatuambia tusimame.
And this is why the Bible says that in this trial, the Bible tells us that we stand firm.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hapa neno la Mungu linasema ya kwamba siku ambayo Yesu atakuja atapatia wale ambao watakuwa wamesimama.
This is why the Word of God says that the day Christ will come, He will get those who stand firm.
Kwa hiyo nakutakia kusimama katika huduma yako, nakutakia kumpendeza Mungu katika majaribu uliyo nayo.
So we must stand in our service. And I pray for God's blessing
Usiache huduma kwa sababu ya mazingira ya shida ulizo nazo.
so that you may not leave God's service.
Tujue ya kwamba ipo siku tutapewa taji ya kazi ambayo tumepewa.
Because there is a day where we are going to get the crown of the work we have done.
Mungu atubariki. Ndio neno hilo ambalo Mungu amenipa tuweze kukumbushana siku ya leo.
This is the word that the Lord has given me, that we remind each other.
Waliolisikia Mungu atubariki.
Those of us who have had that message, may the Lord bless you.
Amen. Amen.
Amen.
Tunaenda kuomba Mungu.
We are going to pray the Lord.
Nikukupatia muda wale ambao wamevunjika moyo na shida ambazo wanakutana nazo, hujakuwa wa kwanza wala hujakuwa wa mwisho.
I'm giving you a chance. Those of you who are brokenhearted, so with all the challenges that you're finding, you'll be the first. You'll not even be the last.
Ni lazima changamoto tukutane nazo, lakini tunahitaji nguvu, tunahitaji Roho Mtakatifu ili atuwezeshe, ili tuweze kushinda majaribu.
We are going to find all these tribulations. But we need the strength. We need the Holy Spirit that He may empower us, that we may overcome our trial.
Mungu atusaidie.
Wewe unahitaji msaada, ufike hapa tuombe kwa pamoja.
You who need this help, come in front.
Tunaenda kumalizia. Niombe kanisa tusimame si wote kwa pamoja.
I kindly ask all the church we stand.
Tunaenda kuomba Mungu. Hatuna muda mrefu sana, ila nakuisihi wewe ambao uko mahali hapa, ambao unahitaji msaada.
We stand and we pray the Lord. But I'm asking you, you who need that help, there are some who are backslid because of the challenges.
Kuna wengine wamerudi nyuma kwa sababu ya changamoto ambazo amekutana nazo, anamkosea Mungu.
Because of the challenge. Please
Ufika hapo mwambie, Mungu nisamehe, naomba Mungu nisamehe, nilikukosea kwa njia moja au nyingine.
come forward and tell the Lord, Lord, forgive me. Come.